Akizungumza na MAHAASIN TV, Elisha Chalo, mmoja wa wananchi wa kijiji cha Lairupa wilayani Kiteto mkoani Manyara, anasema maisha ya wakulima vijijini ni duni kutokana na kutegemea kilimo, huku akiomba serikali kuingilia kati kuboresha maisha hayo kwa kusogeza huduma za jamii karibu.
Kwa asilimia kubwa ya wananchi wa huku kwanza ni wakulima, sawa. Sasa kwa sababu ni wakulima, ili wapate pesa, wananchi wa huku wanalazimika kuuza mazao yao toka shambani, ndipo wajipatie kipato cha pesa.
Kwa hiyo mimi naiomba serikali ijitahidi kuangalia wale ambao wapo chini, ijaribu kutuokoa, kwa sababu mazingira sasa hivi ni kweli watu wanafanya kazi, lakini kuna watu wa maskini, yani wanashindwa hata kujiendeleza, hata mlo mmoja kupata kwao inakuwa ni ngumu.
Makazi yake unakuta mtu anaishi nyumba ambayo mvua ikinyesha yule mtu halali usiku, hana uwezo wa kununua bati.
Kampuni ya ushauri ya elekezi ya Namaingu chini ya mkurugenzi wake Bilungwa Ibrahim yenye makao yake makuu Dar es Salaam inakutana na baadhi ya viongozi wilayani hapa na kueleza kinachokwamisha wananchi kufikia malengo tarajiwa.
Tanzania tuna nafasi kubwa sana kubadilisha uchumi wetu kupitia kilimo biashara na ufugaji wa kibiashara. Na mpaka sasa hivi bado hatujafanya kilimo cha kibiashara wala hatujawahi kufanya ufugaji kibiashara kwa sababu hatuna zile hubs, yani miamvuli ambayo inazungumzia habari ya kilimo kinakwendaje katika masoko. Na wengi tuna kila mmoja anafikiri kivyake, mwingine anafikiri soko ni tatizo, kumbe kwenye soko kunahitajika ubora na idadi fulani ya mazao.
Je, mkakati huu ulianza mwaka gani?
Aliyetaka mabadiliko haya alikuwa Mheshimiwa Rais mstaafu, na alisaini mkakati wa kubadilisha kilimo. Aliposaini mkakati, na alikuwa na sababu za kusaini.
Kwa nini sekta binafsi kama Namaingu imeamua kuingilia kati kufanikisha zoezi hili?
Hivyo katika hii program tumebeba wakulima, wafugaji wa chini kabisa na wenye hatua tofauti tofauti, lakini wote tunaingia katika pool la pamoja na kuweza kupeleka mabadiliko ya kilimo biashara mbele. Na hili limenipelekea mimi kuwa mjumbe wa kilimo cha Afrika, niwe mjumbe wa Benki ya Dunia, niwe mjumbe katika taasisi mbalimbali, kwa sababu nina hiyo ndoto ya kuwasaidia wengine kupiga hatua.
Umaskini ni moja kati ya maadui watatu ambayo ni ujinga na maradhi. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kampuni hii, anasema maamuzi ya mtu kuwa tajiri ama maskini ni ya mtu mwenyewe. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amadi.